Bwana, mambo vipi? Tuna story hapa kutoka kwa Zuchu, kupitia ukurasa wake wa Snapchat kuna maneno ambayo ameweka nasi tukasema wacha tukusogezee. Tunajiuliza nini kimempata Zuchu mpaka ameamua kutangaza uamuzi huo. Of course ukienda kwenye ukurasa wake huo wa Snapchat ameandika kwamba don't tag me in this, I'm single from now going forward, thank you. Alafu tena akaongeza single, afu akaweka moyo ambao umevunjika. Mbali na hapo, kwenye hiyo Snapchat yake tunahamia kwenye Instagram. Sasa kwenye Instagram kule amekwenda ameweza kufuta picha zote za Diamond kwenye Instagram yake. Aliposti picha ile ambayo jana tukuletea story pia akiwa na Diamond akiwa amevalia, Diamond akiwa na kanzu, alafu huyu Zuchu akiwa amevalia baibui. So imeleta tafsiri nyingi sana. Zuchu kapatwa na nini mpaka ameamua kuweza kutoa ya moyoni haya kusema kwamba yuko single. So alichokiandika hapa kwamba don't tag me in this, I'm single from now going forward, thank you, alikuwa akimaanisha kwamba msimtagi kwenye mambo yenu ya ajabu ajabu au mambo ya kijinga, afu akisema naendelea na mambo yangu mengine, thank you. Umeona eh? Kinachosemekana kuwa ni chanzo cha Zuchu kufanya maamuzi haya ni kwamba ukienda kwenye ukurasa wa mtangazaji wa Wasafi ambaye kipindi cha nyuma alihisiwa pengine anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Nazungumzia mwanadada ALIYAAH, mtangazaji wa Wasafi ambaye kwa hivi sasa tumekuwa hatumuoni sana, huwa anatangaza kipindi cha Refresh, lakini mara kadhaa tumekuwa hatumuoni pale. Sasa kuna posti ambayo alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika mke ya Nasib Abdul. Alafu watu wakawa wamecomment sana pale na wakawa wanamtagi Zuchu. Huyu hapa alisema Nasibu huyu wa Zuchu au kuna Nasibu mwingine? Mwingine akasema subili au nimekosea account. So watu wakawa hawaamini. Wengine akasema wangapi tulijua ni account fake. Mwingine akasema nyie anayeelewa anieleweshe, aki nimevurugwa. Mwingine anasema da, mambo mazito haya. So watu wamemtagi sana Zuchu hapa, njoo uone huku vipi bwana. Wengine wanasema au account imehakiwa. Wengine jamani tunaanza upya. Jamani kumbe ni account ya uongo. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, comment zimekuwa ni nyingi, watu wanajiuliza kwa nini huyu dada aje post hivi, na pengine ndicho ambacho kimemfanya Zuchu akasirike mpaka amue kuchukua maamuzi hayo ya kusema niko single baada ya huyu mwanadada kuposti hii video. So Zuchu ina maana anachukulia haya mambo ni ya kijinga. Da, mambo ni mengi kweli kweli. Anaita ili swala la huyu ALIYAAH kuliposti na kujiandika mke ya Nasibu Abdul kama ni swala la kijinga, ndicho ambacho kimetafsiriwa hapa. Kwa hiyo Zuchu amekasirika, anasema msimtagi kwenye mambo yenu ya kijinga, ambapo ametagiwa sana kwenye hii posti ambayo ameposti ALIYAAH, huyu mtangazaji wa Wasafi ambaye kipindi cha nyuma alihisiwa kuwa na mahusiano na Diamond, baadaye zikapotezwa story na Diamond akaanza kuonekana sana na Zuchu, baadaye tukasahau kabisa, mpaka sasa hivi tunajua Diamond yuko na Zuchu. Lakini ALIYAAH ameamua kujitokeza na ameposti hivyo kiasi kwamba watu hawaamini kabisa kama ni akaunti yake kweli, lakini ndio akaunti yake yenyewe ambaye amejipost na kuandika hivyo. Sasa hichi pengine ndo kimemkasirisha Zuchu mpaka mwisho wa siku kaamua kuchukua maamuzi ya kutangaza kuwa single. Hebu tusubiri tuone itakuwaje. Subscribe kabisa hapo, endelea kuwa na Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.